اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة. يا معشر الإخوة، إخواني وأخواتي في الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أما baada ya kumshukuru Rabbu Jalla Jalaluhu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma, si mwingine mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Popote pale mlipo wapenzi watukufu, mnaendelea kufuatilia Maalim Shabani. Ama yaumu, ama siku ya leo nipo na Al-Habib, ndugu yetu hapa, anaitwa Sheikh Amiri, lakini zaidi atajitambulisha mwenyewe jina lake, naam, kwa ufasaha zaidi, lakini maarufu huyu bwana ni Shekhe Muadham akifanya darasa mbalimbali katika misikiti mbalimbali, lakini siku ya leo tupo naye katika vikao vyetu hivi adhimu ambavyo huwa tunaelekezana mawili matatu kunako dini yetu na dunia yetu. Naam, kama alivyosema Rabbu Jalla Jalaluhu, wala tansa nasibaka mina dunia, yani usisahau sehemu katika dunia yako pia. Naam, lakini fahamu ukijua kwamba wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ni bora kuliko na ni yenye kubaki pia. Kwa ajili hiyo, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, tutakuwa na mawili matatu ya kujadili mambo ambayo yatakayo tustafidisha mimi na wewe. Naam Sheikh, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashallah, karibu sana. Mtazamaji anataka kujua kwamba japo nimedokeza jina lako kwa muktasari, lakini mtazamaji anataka kusikia wewe mwenyewe waitwa nani na ubeni wako pia sio mbaya. Naam, karibu sana.
Asante. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Kwa jina naitwa Ustazi Amiri Magawa.
Naam,
Naishi Buguruni.
mashallah.
Leo nimeamua kutembelea Alhabibi Sheikh Shabani hapa katika kituo cha Umu Shifa kwa ajili ya kuweza kuja kumsalimia na kuweza kupata faida ya mambo mbalimbali ambayo yanapatikana katika kituo hiki cha Umu Shifa. Kwa ufupi ni hivyo.
Mashallah. Shekhe anaitwa Bwana Amiri Magawa. Alhamdulillah. Sheikh Amiri, mimi leo nitakuwa na maswali ya kukuuliza kwa niaba ya mtazamaji na tustafidike, yani tupate faida kutokana na maswali hayo kwenye masala haya yetu ya tiba. Tuko katika mwezi wa Shaaban. Kuna watu wanafunga tiba katika hii miezi ya Shaabani, yani hawatibii. Wanasema wakisubiria mwezi wa Ramadhani, wanasema mwezi wa Ramadhani si mwezi wa tiba. Ili likoje? Na kisheria kiuislamu ni kweli mwezi wa Ramadhani si mwezi wa tiba? Na tunawaona wengi hasa hasa wanaojinasibisha wanaosoma na wanasoma, yani unakuta mtu anakuambia twafanya dua, lakini umefika huu mwezi kafunga sehemu yake ya dua. Ukimuuliza sababu anakwambia mwezi wa Ramadhani si mwezi wa dua. Hii iko sawa? Ramadhani si mwezi wa dua? Naam.
Alhamdulillah, kitendo cha watu kufunga vituo vyao katika mwezi wa Ramadhani eti kwa sababu si mwezi wa tiba, mimi nafikiri haipo sawa, kwa sababu kwamba hakuna mipaka katika tiba kuhusiana na sheria mwezi wa Ramadhani eti watu wasifanye tiba, ila inawezekana watu wanachanganya katika mambo ya tiba, wanachanganya bimaana wanatumia tiba za kishirikina ambazo zipo nje ya sheria kupitia wao, kwa sababu mwezi ni mtukufu na wao wanafunga kwa sababu ndani yake wanajua kwamba wakifanya kwamba kwa sababu ni mwezi ambao watu wanauheshimu, wao nafikiri itakuwa wanatumia tiba za kishirikina, lakini sheria haijakataza kufanya tiba katika mwezi wa Ramadhani Kwa sababu hata wagonjwa mwezi wa Ramadhani wapo na watakiwa wapate tiba.
Naam. Ndio. Naam.
Mi nafikiri itakuwa wao wenda wanachanganya tiba, wanafanya mambo ya kishirikina, na ndio maana wanafunga vituo vyao kuheshimu mwezi wa Ramadhani.
Mashallah. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, nafikiri umestafidika kwa kiasi ambacho unajua wapi tunakwenda na tunaelekea. Alhamdulillah. Sheikh anasema kwamba hakuna sheria iliyowekwa wazi kwamba Ramadhani si mwezi wa tiba, yani si mwezi wa kutibia. Na ukikuta mtu anafunga, ina maana huyo tiba yake ina walakini, anachanganya, anajinasibisha na Qur'ani, lakini ndani anafanya ushirikina, au sivyo?
Naam.
Sasa hapo nadhani ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani umepata kidogo faida na umepata dondoo na umepata kuelewa nini kinachosemwa na mashehe zetu. Alhamdulillah. Naam, shehe, kuna jambo Ustadh Amiri Magawa kwamba kuna mtu anakwenda kwa tutakuuliza masuala mengi mengi kidogo.
Naam. Naam.
Kwa mfano mtu anakwenda kwa tabibu.
Naam.
Tabibu yule pia anajinasibisha na Qur'ani, lakini akishafika pale anamsomea mgonjwa.
Naam.
Ni baadhi lakini si wote. Anamsomea mgonjwa, akishamsomea yule mgonjwa, hatimaye siku mgonjwa anapandisha.
Naam.
Akishapandisha yule shetani anatoa maagizo kwamba mimi ili nitoke kwenye mwili huu nataka nichinjue kuku mwekundu, au aidha mara nyingine anasema nataka nichinjue mbuzi mweusi, aidha ili nitoke nataka niletewe shuka ile ya Kimasai, ile zile shuka za Kimasai maarufu sana, niletewe na mkuki, niletewe na kiti cha enzi, kile kiti cha ngozi kile cha pembe tatu kile wanakiita kiti cha enzi. Yani yule mgonjwa kapandisha shetani, alafu yule shetani ndo anatoa maagizo kama haya, alafu yule msomeaji naye akasema, akawapa maagizo wale wauguzaji, jamani, ili mgonjwa huyu apone ndo maagizo kama mnavyoyasikia. Hii kwenye sheria ya tiba ikoje? Ni sawa kweli au haiko sawa? Na kama haiko sawa, watu wakafanya, watakuwa wamemshirikisha Allah au watakuwa wamemtii shetani au itakuwa ikoje? Naam.
Naam, alhamdulillah, katika sheria ya tiba kitendo cha mganga kuagiza wale wauguzi kwamba wenda patikane kuku au patikane mbuzi au wapatikane wenda vifaa fulani kwamba yule kuku akichinjwa wenda ndo shetani itakuwa sababu ya kupata tiba. Ili kisheria halipo. Sisi tunachojua katika sheria kwamba Qur'ani ni shifa.
Naam.
Akisomewa mgonjwa katika njia na taratibu zile za kisheria, mgonjwa hupata shifa kupitia Qur'ani, lakini sio kwa masharti ya mganga kuagiza huenda kuku kaagiza vifaa fulani kupitia damu ya yule kuku ikichinjwa atapatikana shifa kwa mgonjwa.
Ndio.
Ili kisheria halipo. Ili kisheria halipo.
Halipo. Na watu wakifanya hivi inakuwaje?
Wakifanya wanaingia katika makosa, itakuwa wamemshirikisha Mwenyezi Mungu.
Allahu Akbar.
Kwa sababu Qur'ani yenyewe inatosha kuwa shifa, na kama Mtume alivyosema, man la yashfi bil Qur'ani la shifa lahu, asiyeponywa na Qur'ani basi hana tiba nyingine itakayoweza kumsaidia.
Naam. Allahu Akbar. Subhanallah. Naam mtazamaji, nafikiri unaanza kuelewa nini tunachokusudia. Ustadh Amiri ametueleza au Sheikh Magawa ametueleza kwamba mtu ambaye ameenda kwa tabibu, kisha tabibu akamsomea mgonjwa, mgonjwa akapandisha, alafu yule shetani alipopanda akatoa maagizo afanyiwe futu hiki na hiki na hiki na hiki ili yeye apate kutoka Na iwapo watu watatii jambo hilo watakuwa wamemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watakuwa wamemtii shetani. Na Mwenyezi Mungu anatuambia inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, hakika shetani ni adui yenu, mfanzeni kuwa adui, hata kama akija kwa nia njema kiasi gani, mumfanze kuwa ni adui. Shamili, tuna maswali mengi ya kukuuliza, lakini kutokana na muda na time na muda wako pia, tumebakiza maswali mawili ya kukuuliza kwa ajili ya mtazamaji wetu.
Naam.
Naam. Kuna baadhi ya watu wanapokwenda kufanziwa tiba, tunastiki hapa hapa kwenye tiba.
Naam.
Wanapoanza kufanziwa tiba, tabibu yule huwa anawapa vitu. Mfano labda mtoto anapewa dawa, bana, hii mfunge kwenye mkono, chengine mveshe kiunoni. Hii itakuwa ndio ulinzi wake, itamsimamia katika masala mazima ya mashakili yake. Hii nayo kisheria ikoje?
Hii kisheria ni makosa. Imekuja katika riwaya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwakinga wajukuu zake Hasani na Huseini kwa dua, kwa kuwasomea, sio kuwafunga.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Kwa kuwasomea.
Akiwashika kichwani, kuwakinga kupitia dua ambayo imekuja katika maelekezo, akiwasomea dua hiyo kwa kuwashika, akisema uidhukuma bikalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, akiwasomea maneno haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wajukuu zake Hasani na Huseini.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam.
Hii kuwafunga katika njia ya mafundo au ilizi kiunoni au mikononi, hii sheria haiwezi kukubali na itakuwa ni shirki, kwa sababu Mtume yeye ndo kiigizo, hakufanya hivyo kwa wajukuu zake, bali alikuwa akiwashika na kuwasomea.
Sasa kuna watu hapo hapo wanasema hii bana ni sababu tu, lakini mlindaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu naye tunamweka kwenye nafasi gani? Anasema hii ni sababu tu, mimi nafunga hapa, lakini sitegemei, namtegemea Mungu.
Hapana, kisheria kufunga katika sehemu, kwa sababu ile ni jambo ambalo wewe itakuwa imani pia inaelekea kwamba hiki ninachokifanya itakuwa ni sehemu ya kupata kinga.
Ndio.
Kama itakuwa ni mlindaji Mwenyezi Mungu, bimaana pale ilikuwa utakiwi ufunge. Kitendo cha kufunga ile fundo, maanake kuna utegemezi fulani unapatikana pale.
Sawa. Unapatikana pale.
Sasa kisheria itakuwa ni shirki na ni makosa.
Allahu Akbar. Subhanallah. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, umesikia habari Sheikh atuambia kwamba mtu atakapokuwa amefunga au ameweka hirizi kwa kuitakidi kwamba ni kinga, basi huyu atakuwa amefanya makosa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akiwakinga Hasani na Husaini wajukuu zake kwa kuwashika na kuwaombea dua kama aliyoisoma Shekhe, alikuwa akiwaambia uidhukuma bikalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, yani nawalindeni nyinyi wote wawili kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutokana na shari. Naam. Sasa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziumba. Kwa ajili hiyo kwamba inaonyesha wazi kumbe kinga ya kweli inatakiwa isomwe, sio kufunga.
Naam, sio kufunga.
Sah. Tumestafidika alhamdulillah. Swali letu la mwisho Shamili, kwamba tusikupotezee muda mwingi. Kuna watu wana kwenye Uislamu kwanza tumeruhusiwa kufanya kichinjwa kama sadaka.
Naam.
Mfano mtu akachinja mbuzi, kuamua kwamba mimi nachinja mbuzi huyu, natoa sadaka, Mwenyezi Mungu anisamehe na pia Mwenyezi Mungu anitolee huu mtihani, anitolee majanga kadha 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 wa kadha.
Naam. Naam.
Lakini kuna baadhi ya matabibu wanachinja wanyama, lakini yule mgonjwa anaambiwa yeye apake damu, alafu na ile nyama asile, na hatimaye huchukuliwa sehemu ya nyama ya yule mgonjwa, aidha kichwa au miguu, inakwenda kufukiwa sehemu fulani, hiyo isiliwe. Hii kwa upande wa kichinjwa hiki inakuwa ni sawa kweli?
Na sadaka kwa ajili ya kafara katika tiba
Naam.
inafaa, lakini si kwa masharti Hayo ambayo uliyoyasema wanayoyafanya hao matabibu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema da'u mardakum bisadaka, wapeni dawa wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka.
Ndio.
Bi maana mtu anaweza akanunua mnyama kama mbuzi kwa ajili ya kuchinja kwa lengo na nia kwamba iwe ni kafara kwa maradhi aliyokuwa nayo. Bi maana akatoa sadaka ile nyama kwa kuwapa watu na akatia nia kupitia sadaka hii Allah subhanahu wa ta'ala amuondolee maradhi ndani ya mwili wake. Hilo jambo linafaa, lakini kwa masharti hayo ambayo baadhi ya matabibu na waganga wanayatoa, huenda mgonjwa asile ile nyama au na mfano hayo.
Ndio.
Hili jambo kisheria halipo, lakini kuchinja kwa ajili ya sadaka kwa fidia, Mwenyezi Mungu alete shifa kupitia nyama hii, huenda kwa hawa ambao nawapa sadaka hii, ni jambo linafaa kisheria.
Alhamdulillah. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shaban, kuchinja mnyama kwa ajili ya kutoa sadaka ili Allah kupe shifa, kisheria hili linaruhusiwa, ila mnyama huyu asiwe na masharti, damu sijui ipakwe kichwani, kichwa kikafukiwe njia ya panda, ngozi sijui ikatungike wapi. Sasa huu unafungua mlango tena, mlango wa shetani, na hatimaye utatafuta wa kukulipa na utabeba mizigo ambayo usiyoitarajia. Watukufu wa Islam, tulikuwa tuna maswali yetu hayo machache ya kumsalika Habibi Sheikh Magawa, na alhamdulillah ametujibu kwa kadiri Mwenyezi Mungu alivyomwafikia. Naam, Sheikh bana, mimi nikushukuru sana, Mwenyezi Mungu akujaze kheri na tunakukaribisha sana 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 sana.
Inshallah, shukran. Shukran.
Ndugu yangu mtazamaji, sio mtangazaji mimi, bali nimekuulizia tu maswali. Usije kuona protocol ya kiutangazaji imekosekana, usema Sheikh kuna hiki kuna hiki kimepungua. La, mimi sio mtangazaji, mimi mwenyewe wanijua, bali mimi nimekuulizia masuala yale yalikopo yanakushughulisha, wenda unataka uyajue, na ndio maana Sheikh leo ametutembelea ili tukapata kustafidika nayo kutokana na hayo masuala ambayo nimekuulizia mtazamaji wangu. Ndugu yangu mtazamaji, tukukumbusha ule uradi wetu wa Ramadhani kwa ajili ya kusaidia wale wasiojiweza. Basi kokote pale ulipo, tasaddaku yako ni muhimu sana sana kwa makusudio ya kuwavusha ndugu zetu hawa wasijisikie unyonge ndani ya mwezi wa Ramadhani, waone kuwa wana ndugu zao wanaweza wakawasaidia. Kama kawaida yetu hapa tuna dawa ya pumu Hanjar, tunaweza ukaja kuichukua kutumia kwa ajili ya mashakili ya pumu, pumzi, kupumua uzuri, mbavu kubana na kifua pia kukohoa. Unaweza kutumia mafuta Hizbul Bahari tunayo kwa ajili ya vifungo na masala mbalimbali ya kisihiri kama yanakusibu. Na hapa Ibtalu Sihiri ipo, yule anayesibiwa na masala ya uchawi katika mwili wake anaweza kutumia hii dawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ata kushika mkono na atakuwafikia katika hayo mashakili yako, hatimaye utakuwa ni mwenye kufanikiwa. Ndugu yangu mtazamaji, nyuma ya kamera akisimama vyema Habibi Suleiman ibn Sultan. Na hapa mgeni wetu alikuwa Shaamili au Sheikh Magawa maarufu akiitwa hivyo, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani kutokea hapa Ummu Shifa. Hatuna la ziada, kulu nzima tuwatakia utazamaji mwema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitan pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.